Details on that story. Remember, this is yet another rally that Jubilee is going to conduct there at the coast tomorrow. At this hour, they are in Nakuru. For the better part of yesterday and before the day before yesterday, they were camping in Meru, where they brought together two rivals there, Kiraitu Murungi, the current governor, and the other candidate who lost that seat, the former Meru governor, Peter Munya. Now, Jubilee supporters have just concluded a meeting at the Uhuru Park Freedom Corner. The Jubilee women, led by Nairobi County Speaker Beatrice Elachi, former Nairobi woman representative Rachel Shebesh, and former Embu gubernatorial aspirant Cecily Mbarire, have hit out at NASA's presidential candidate Raila Odinga. Now, the Jubilee women leaders accused Raila Odinga of making remarks interpreted by some to be demeaning to women. Raila Odinga allegedly uttered the said remarks after a female protester was captured on tape stripping during one of the weekly demos staged by NASA to oust IEBC CEO Ezra Chiloba and seek reforms at the Electoral Commission.
Mama wa Nairobi viva! Viva mama wa Jubilee viva! Tuende kazi. Ni wa Jubilee. Tuko na senator wa Nairobi. Ni wa Mungu anafunganga mlango moja, anafungua gate. Pastor Baba will never win. Because you
Tumekuja hapa kumwambia tumesikia siasa zake, lakini sasa amevuka mpaka kwa sababu ya kutusi wamama wa Kenya, na tunataka kumwambia shame on you. Ndio wewe ukuwe president, kazi yako ni kazi yetu kama wamama ni kwenda kwa debe, tunaingiza kura, anakuwa president ama hatakuwa president, si ndio? Lakini hatutoi chupi ndio akuwe president. Shame on.
Sisi tunataka kuambia NASA, toka uambie Wakenya ya kwamba huna formula ingine bwana. Wacha kuwadanganya ati uko na formula, ati utashinda, ati ukiona reforms zikifanywa ndio utashinda. Kwani ni reforms ni kutoa masuruali ndio ushinde? Hiyo ndio reforms sasa? Tunataka kuambia kama ulikuwa wa kushinda, huwezi shindwa mara tatu. Ungekuwa ushashinda bwana. Na hakuna mtu anaibianga mtu mara tatu. Hata Mungu hawezi kubali hiyo. Kwa hivyo wewe ambia Wakenya, siwezi shinda na numbers, lakini nashindanga na formula ya kutengenezewa kwa meza watu wakikula mandazi. Wakenya wanaopenda nchi hii wamesema wanaenda uchaguzi tarehe 26. Na kama wewe unapenda Kenya, enda tafuta kura, ingia kwa debe 26. Mungu akiwa anakupenda atakupa haki yako. Naye Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, endelea kutafuta kura, maana hiyo ndio itakuweka kwa debe tarehe 26. Mungu anakurudishia mkono.